Na kwa kwanza basi tunaanzia zaidi kwenye hamasa za Simba, na hapo baadaye baadaye tutapata saa nzuri wa kumsikiliza na kumtazama Ahmed Ali ambaye huyu ni afisa habari na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, ambapo tutatazama kwa uzuri kile ambacho alikizungumza katika siku ya jana pale Ilala Karume, akizungumza na mashabiki na wadau wa klabu hiyo ya Simba, jinsi ambavyo wamejipanga kwa asilimia kubwa zaidi katika kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kitu ambacho tunakwenda kukitazamia mpaka hivi sasa, Faraj, ni mchezo wa Simba na ni mchezo wa Yanga. Simba akiwa zake pale Benjamin Mkapa, Yanga akiwa zake pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Ni moja kati ya mchezo ambao nafikiri pia pasina shaka tumeuzungumzia sana kile ambacho pengine Simba anapaswa kukifanya akiwa nyumbani, lakini pia hata tulipata kusikia kauli ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids akisema ya kwamba anahitaji zaidi wingi wa mashabiki, kwa sababu pia kwa namna yake anaamini ya kwamba mashabiki wanaweza wakasaidia wachezaji wao kwenda kufanya vizuri zaidi katika huo mchezo wa tarehe 22. Moja kati ya kitu ambacho Ahmed Ali alikizungumza ni Kagoma, Yusuf Ali Kagoma kuwa mgeni rasmi katika huo mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli. Hii inakwenda kuweka ushawishi fulani kiungo, kuweka wageni rasmi katika michezo ambayo inatazama kwa ukubwa zaidi, kuweka kwa wageni rasmi ambao ni wachezaji katika michezo ambayo ina naweza nikasema ina pressure, ina pressure kubwa.
Inawezekana ameangalia na trending. Ukimwongelea Kagoma sasa hivi inajulikana wazi kwamba sakata lake jinsi ambavyo limechukua headlines, lakini still ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo wanataka kwenda na upepo, mchezaji gani yuko midomoni mwa watu wengi, wa Simba ama wa timu ambayo nje ya Simba, ambao unaongelea Yanga ambao pia walitoa malalamiko yao kwamba ni mchezaji wao. Kwa hiyo mimi la kwanza ambalo nimeliona ni kwamba Simba wametumia huu upepo kutengeneza pia attention zaidi kuelekea hii mechi, lakini pia kuvuta watu kupitia mchezaji. Sio utaratibu wa Simba huu. Hajaizoea hivyo. Simba wanakujaga na kauli zao tofauti na hizi. Najua Yanga ndio walikuwa wanatumia nani day sijui nani hiyo ambayo ya mchezaji anapewa siku.
Walikuwa wanatumia wachezaji. Yes.
Kwa hiyo Simba amekuja na mgeni rasmi, lakini kwa nini sio mchezaji mwingine amekuwa Kagoma? Ndio hapo narudi kwenye wameangalia upepo, mchezaji gani ametembea sana na pia anaweza akavutia watu kutokana na hili sakata ambalo limetokea. Ni jambo zuri, lakini kama ambavyo umeanza kuongea tena mwanzo kwamba unaweza uka create pressure. Ndio vile vile kwa Yanga ambavyo bahati nzuri tu walitokea waliperform wachezaji, lakini otherwise ikiwa tofauti, maana yake ile siku ya huyo mchezaji inakuwa imeharibika kazini. Na ndio maana pia kama utakuwa na kumbukumbu kurejea kwa Miguel Gamondi alishawahi kuongea kwamba hapendelei, hataki kabisa, kwa sababu ni nje ya professionalism.
Hataki hivi vitu kabisa. Na utamlazimisha yeye amwanzishe huyo mchezaji.
Amwanzishe mchezaji, ya it's okay, aanze. Kwa hiyo mwisho wa siku ni nje ya professionalism, hakuna hicho kitu ambacho pengine yani, maana kama ni hivyo basi kila mechi ingekuwa inawekwa, lakini wameweka hivyo wenyewe, wanaona ni tamaduni ya mpira wetu, si wenyewe tunauendesha vile ambavyo tunaona ni sawa, lakini huwezi ukaenda barani Ulaya ukakuta hivyo vitu, au uenze kwa Ahali pale labda ukute sijui nani labda
Yes.
Elshanawi Dawe
Afsha yani hivyo. Kwa hiyo Kagoma ni kutokana na hiyo situation ambayo mimi nimejaribu kuifikiria ama kuiona kwamba pengine ni kutokana na ile sakata, lakini pia yuko midomoni mwa watu, na hata mechi ya juzi pia baada ya kumalizika ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mitandao ya kijamii ameongelewa kama amefanya kazi kubwa sana, ni maana yake performance yake naye ilikuwa sio kinyonge.
ya juu.
Kwa hiyo hivi vyote ukijumuisha unaweza kusema Kagoma sasa tuone hiyo Jumapili atafanya kitu gani, maana amepewa kitu kikubwa. Sasa hapo pia ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Unaweza kashangaa labda alikuwa hayupo kwenye mpango wa mwalimu kwenye hiyo siku kutokana na mechi yenyewe, lakini kutokana ni siku yake lazima aanze madi maana ya siku itimie, kwa sababu mpaka unaandaa siku ya mchezaji maana yake tayari unajua lazima acheze kutokana na mazingira ambayo nyewe mpo nayo. Kwa kwangu naona ni kitu ambacho sio kigeni kwa mpira wa Tanzania, tumeshaona Yanga, lakini Simba ni kigeni kwa sababu miaka yote ambayo Simba ameshiriki klabu bingwa na kombe la shirikisho Hawajawahi kufanya hichi kitu ambacho wanaenda kukifanya tarehe hiyo siku ya Jumapili.
TV3, TV3, Game on.